Mambo yalianza vizuri kabisa. Mwenye kupendeza alipendeza, mwenye mpenzi alimbeba, mwenye rafiki aliambatana naye na mwenye fedha yake aliweka mfukoni. Watu wakafyonza wakifurahi. Show juu ya show, sio Madee, sio MB Dogg, sio Dudubaya yule wa kupiga miti. Kila mmoja aliyepanda jukwaani alimaanisha furaha. Ama kweli kila mmoja aliiona Yanga Day kama tamasha bora sana kuwahi kufanyika hapa nchini Tanzania. Kisha zikaja zile dakika 90 zilizoimaliza hii simulizi vibaya, Young Africans wakifungwa bao 2-1 dhidi ya Aigles du Congo kutokea Congo. Huyo ni makamu bingwa katika msimu uliopita, alishika nafasi ya pili kwenye ligi kuu pale Congo, huku msimu juzi yeye akiubeba ubingwa ukiwa ni mwaka mmoja tu tangu kuanzishwa kwake. Kocha wa Young Africans Manqoba anasema matokeo haya si tu kigezo cha kusema Young Africans ni mbovu, ila huko tunakoelekea mtafurahi mnachokiona. Anasema,
I think we started the game well. Looked threatening from the high press, looked threatening from the counter pressures, but we did not take our moments.
nadhani tulianza mchezo vizuri. Tulionekana kuwa tishio kupitia pressure yetu ya juu, yani high pressing, na pia tulionekana kuwa hatari tulipokuwa tukifanya counter pressing, yani kujaribu kuupora mpira mara moja baada ya kuupoteza.
Counter pressure we considered a very
Tatizo kubwa lilikuwa kwamba hatukutumia vizuri nafasi tulizozipata.
was not supported central defense or who played
Tulifanikiwa kufunga bao zuri kupitia kwa mkwaju wa penalti, na naamini penalti hiyo ilitokana na namna tulivyofanya counter pressing.
ball. Unfortunately, was trying to receive it,
Baada ya hapo, kwa bahati mbaya tukaruhusu bao ambalo kwa mtazamo wangu lilikuwa ni kosa la kizembe sana.
him and
Mpira ulirudishwa kwa kipa, lakini kipa hakuwa na msaada wa kutosha kutoka kwa mabeki wakati Yawa alikuwa amerudisha mpira, alikuwa tayari ameshashinikizwa na wapinzani.
the opponents honest. Quite well. Very good moments.
Akaamua kuupiga mpira mrefu, na kwa bahati mbaya sana Okello akijaribu kuupokea mchezaji mwenzake akamvuruga, na hilo likawapa wapinzani nafasi ya kufanya shambulizi la kushtukiza.
One good opportunity
Kwa kweli lazima niseme hilo lilikuwa ni bao la kizembe sana.
a youngster
Kipindi cha pili tulianza vizuri sana, ilionekana kama tunaweza kufunga wakati wowote. Tulitengeneza nafasi nzuri sana katika eneo la mwisho la uwanja, lakini kwa bahati mbaya hatukuzitumia.
a very
Tulifanya makosa kadhaa ya kizembe katika final third, na wao wakapata nafasi moja nzuri wakaweza kuitumia. Kwa bahati mbaya sana kosa ile lilitokana na mchezaji kijana ambaye hakuwa kwenye nafasi sahihi.
On Wednesday
Tukalipishwa kwa kosa hilo. Pamoja na hayo, kuna mambo mengi mazuri ambayo nimeyaona katika mchezo huu.
give us, but
Naweza kuahidi kwamba mtatarajia kuona mechi nzuri sana siku ya Jumatano. Tulilazimika kuchezesha vikosi viwili ili kuhakikisha tunapa wachezaji nafasi, wakati huo tukidumisha ushindani na mwendelezo wa timu. Nimefurahi sana vijana walioshiriki leo, lakini siku ya Jumatano mambo yatakuwa tofauti.
No.
Hapo ndipo kikosi cha kwanza kitaingia kikamilifu kuonyesha kile ambacho kinaweza kufanyika.
The fans
Kwa ujumla nimeona vitendo vizuri sana kikosini kutoka kwenye timu na hilo ni jambo zuri sana.
Champions League.
Mmepata muda wa kujiandaa kwa msimu mpya. Je, mashabiki watarajie jambo la kipekee katika siku chache zijazo? Hapana, hapana. Timu yetu ina nguvu. Ninaweza kuahidi hilo mashabiki.
Come to the
Tutakuwa na kikosi chenye nguvu sana, kikosi ambacho kina uwezo wa kwenda mbali katika kila mashindano na hata katika ligi ya mabingwa barani Afrika.
central balls. We lose few problems.
Tunachohitaji ni kuwa na subira. Makosa tuliyofanya mengi yanatokana na wachezaji vijana, lakini pia wachezaji wenye uzoefu wanapaswa kuchukua jukumu lao. Nadhani mabeki wetu wakati walipoteza mpira mingi sana katika eneo ambalo hawakuwa na chini ya pressure kubwa sana kutoka kwa pinzani. Hilo ni eneo ambalo tunapaswa kulifanyia kazi. Tulifanikiwa kurekebisha matatizo hayo machache, naamini tutakuwa na timu yenye ushindani mkubwa sana katika msimu ujao. Vipi kuhusu mashabiki waliojitokeza leo? Ilikuwa ni tukio zuri sana la kuvutia. Ninawashukuru sana wananchi kwa sababu walitupa mazingira mazuri ya mchezo, na pia napaswa kuomba radhi kwa kutoweza kuwapa matokeo waliokuwa wakitarajia baada yao kujitokeza kwa wingi kutupa sapoti kubwa. Walikuwa nasi tangu mwanzoni hadi mwisho wa mchezo. Tulipokuwa katikati ya vipindi vigumu walikuwa nasi, tulipokuwa kwenye nyakati nzuri walikuwa nasi. Na kwa hiyo ninawashukuru sana. Ninachoweza kuahidi ni kwamba tupo kwenye mission nzuri sana msimu huu. Una ujumbe gani kwa mashabiki?
And I can promise you
Tunaomba muendelee kujitokeza kwa wingi.
going to see.
Tunathamini sana sapoti yenu mnapokuja kwa wingi na kutupa nguvu kama mchezaji wa 12. Hilo lina maana kubwa sana kwetu. Ninaweza kuahidi jambo moja, mtapenda kile mtakachokiona kutoka kwetu Young Africans katika msimu huu. Huyu ni kocha Manqoba ambaye ameeleza mengi sana madhaifu ya timu yake, lakini kubwa zaidi anasisitiza mechi inayokuja dhidi ya Simba pale Zanzibar haitakuwa kama mechi ambayo umeishuhudia siku ya jana. Itakuwa ni mechi ambayo Young Africans wamejikamilisha.
Je, haya anayozungumza unadhani yatakuwa na maana? Mimi naitwa Almachius Kanyasi, niandikie hapo chini kwenye comment.